Ni sehemu ya mateka walioachiwa huru baada ya kuwa mikononi mwa Hamas kwa siku 48. Ijumaa hii Hamas ilianza kuachia huru mateka 24, ambapo 13 ni wa Israel, 10 ni wa Thailand na mmoja ni Mfilipino. Kwa kuwa makubaliano haya ni ya pande mbili, Israel nayo ikawaachia huru wafungwa 39 raia wa Palestina. Mpango wa Jumamosi hii pia kwa pande zote mbili ni kuachia takriban watu 50 ambao ni mateka na wafungwa. Kupitia mpango huu unaosimamiwa na nchi ya Qatar, jumla ya mateka 50 wa Israel na wafungwa 150 wa Palestina wanatarajiwa kuachiwa huru. Katika hatua nyingine, kiwango kikubwa cha misaada ya kibinadamu kimeshuhudiwa kikiingizwa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Jeshi la Israel limesema ni takriban malori 200 yakiwa ni misaada ya mafuta, vyakula na dawa ikipitishwa wakati huu vita vikiwa vimesitishwa kwa muda. Kipindi hiki pia kimetumiwa na baadhi ya Wapalestina kurejea kwenye maeneo yao na kushangazwa na namna ambavyo makazi yao yamekuwa magofu. Tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas Oktoba 7 mwaka huu, zaidi ya watu 15,000 wameuawa akiwemo Mtanzania Clemence Mtenga, huku mwingine Joshua Mollel ikielezwa kuwa ni miongoni mwa zaidi ya mateka 200. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.